Ya Ferguson ni falsafa ya makocha ambao tuko nao kwa sasa Manchester United. Ni tofauti, si ndio? Falsafa ya kocha Pep Guardiola katika Barcelona ni sawa na falsafa ya kocha ambaye yuko hivi sasa Hans Flick. Ni tofauti. Wanipata vizuri. Kwa hiyo kuna muda, ndio maana nikasema hata maafisa habari wa vilabu wanapaswa kuachia makocha ndo waseme. Sio natoka zako tu chochoreni kuzungumza mambo ambayo hayafai. Ndio hao upuzi tunaendelea nao. Na wachambuzi ambao wamecheza soka la hamasa kudanganya watu. Yale yale. Na wakumbusheni, narudia tena. Kocha wa Simba ameondoka kwa sababu, si ndio, ya mfumo huu wachezaji kuchoka. Si ndio? Moja kati ya maelekezo yake alikuwa ndege ikodiwe Tanzania mpaka Botswana, Francistown. Sawa, lakini kutokana na haya mambo, na ndio maana Simba walipokwenda kule wakacheza mpira wa nomo, wakaangalia wameshinda nini. Wametanguliza mguu mwingine mbele, wanakuja hapa kumpasua mtu. Huo ndio uhalisia. Na waulizeni, wewe umesikia Simba wamelalamika kwamba tumecheza mpira mbovu? Acheni kutembelea mazoea. Ninachowakumbusha ni kwamba hawa ni wachezaji. Kuna siku game inakubali, kuna siku game inakataa. Na hii ni ligi ya mabingwa, sio ligi kuu. Unaelewa vizuri? Maana yake ligi kuu unaweza kupoteza mechi lakini bado upo kwenye mashindano. Haya, umepoteza ligi ya mabingwa leo, wasalimie Jangwani. Inakuwaje? Utakuja kuongea nini? Kwa hivi sasa Yanga wanapaswa kujipiga kifua mbele. Lakini haya yote ni kwa sababu ya ukubwa wa Yanga. Mambo ambayo Yanga Africans wanasema huji kuyasikia, anasema kwa KMC. Na ndio maana kwa hivi sasa Yanga Africans wamepiga ngumi za kutosha hadi kwenye branding ya marketing. Watu watakujadili habari za jezi mpya, hawaelewi chanzo ni nini. Unanipata vizuri? Kwa hiyo ifike mahali hata nyinyi waandishi mjue kutadavua mambo, kuingia kwa kina. Why mmeleta jezi nyingine hatuelewi. Sio mnakuja kutrendisha tu vitu ambavyo vina msingi eti kutaka content. Ni mambo ya kihuni. Na wasiwasi kama mnaithibati nyinyi. Endelea.
Ambokile, unadhani haya maneno yanayozungumzwa hasa mitandaoni yanaenda kuipa Yanga chachu sasa kuzidi kufanya vizuri,
Maneno ya mitandaoni kama yapi?
kwamba Yanga haifanyi vizuri, haichezi vizuri, inapata matokeo ila haichezi vizuri?
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya kitu ambacho nimekifanyia utafiti mimi Chuma, katika watu ambao hawayumbishwi na kelele za mitandaoni ni viongozi wa Yanga. Na ndio maana huji kusikia hata siku moja eti jambo limetokea mtandaoni wametoka wameropoka, ni ngumu. Kwa watu wanaangalia target yao ni nini. Mfano kama hivi sasa wenzako wao wanalalamika huku, wenzako wajipongeza wamefuzu katika hatua nyingine. Hivi kesho inaondoka inaelekea Mbeya. Si ndio? Maana kikubwa ni kuangalia umepata nini. Wewe piga kelele, maana hata kashangaa timu ikapiga kelele hivi hivi imefika nusu finali. Utawaambia nini? Au utamjibu nini kocha? Ndio yale yale. Ahly imefungwa na Simba hapa Benjamin Mkapa. Simba inaongoza kundi wahuni kabisa. Wakasema Ahly ni unga unga mwana. Mbona imekuwa bingwa? Hivi unga unga mwana kweli itachukua ubingwa? Haiwezekani. Ndio maana nawaambia kuna muda mchakachua akili zenu. Lazima mkae mfikirie. Hivi kweli Ahly unga unga mwana kwa sababu imefungwa na Simba goli moja hapa? Na Simba imeongoza kundi? Sio kweli. Kila timu ina target yake, na ndio maana ni rahisi sana kuwafanyia chochote Ahly hatua ya makundi. Lakini wakiingia mtoano lazima wakushone. Kwa nini? Wanajua utofauti wa hatua za awali na utofauti wa mtoano. Mbinu zinatofautiana. Asalamu alaykum.
Kwenye swala la jezi tumeona Yanga wameleta mdhamini mpya, lakini ambaye anaitwa Nia. Watu wanalalamika na baadhi ya mashabiki wanasema hawajaona contract yoyote ambayo Yanga wameingia na huyu mdhamini mpya. Kwa wewe kama mchambuzi unalitazama vipi hili?
Yanga wamemtangaza Nia kama mdhamini.
Mtengenezaji wa jezi
Mtengenezaji
Wamesema popote.
sasa pale amekaa kama nani?
Bado na kuhoji wewe. Je, wamesema popote?
hawajasema.
Hawajasema, ila tunataka tujue pale amekaa.
Na kuuliza swali lingine. Yuko jibusi mgongoni, kuna mtu kapiga kelele? Haya, na kuna swali lingine. Amekuja Wismo, mnaelewa? Manake moja kati ya kampuni ambayo ilitangazwa ilikuwa ni haya katika michuano ya kombe la shirikisho waliweka bilioni 3, si ndio? Waliwaambia. Sasa je, chanzo cha Yanga Africans? Maana mimi siko ndani ya Yanga. Maana na nioje kutafuta content, ndio maana kuhoji wewe mwandishi. Je, Yanga Africans wametangaza Nia ndiye mdhamini? Asalamu alaykum. Vipi tena mzee? Ah, okay. Leteni maswali. Yaani ondokeni kwenye wale ambao wanatendesha vitu vya kipumbavu. Nyie leteni maswali hapa. Ni mwandishi ambaye nimekamilika na nina ithibati. Leteni maswali yenu na wajibu mimi hapa.
Ambokile, kwa namna ambavyo Yanga wao wanavyocheza na umetuambia falsafa Anakuwa nayo mwalimu. Kwa unavyotazama huyu mwalimu ana falsafa gani, na hiyo falsafa yake inaweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi?
Yeah, nachoweza kusema ni kwamba haya ni mashindano ambayo mfano kama katika ligi yetu tunafahamu sote ligi yetu ni mwili wa bouncer. Ni rahisi kusema Simba bingwa au Yanga bingwa, lakini tofauti na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa the way ambavyo ninavyotazama katika mashindano haya ya kimataifa hata ndani pia naona kabisa kwamba ni ngumu kuiona Yanga Africans kushika nafasi ya pili kwa sasa, kwa mimi ninavyotazama.
Kwa nini?
Lakini kwa the way falsafa ya kocha ni kwamba anapenda timu yake ikipokwa mpira iwe na uharaka zaidi wa kuweza kunyang'anya, lakini pia anataka timu yake isishambulie kama feni la mapokezi la Pangaboi, kwa maana ya kwamba yani iwe inashambulia staili moja, atumie mawinga peke yake. Na ndio maana Young Africans unaiona chini ya kocha Romain Folz inashambulia katika maeneo yote au katika mitindo ya aina yote. Mpaka dakika hii Yanga imepiga mipira ya cross na imeweza kutumia. Ukitazama katika mechi ya Pamba Africans, si ndio? Unakuja kuona kwamba Young Africans wamepata goli la set play katika mipira ya cross. Ni moja kati ya maeneo ambayo hata katika kipindi cha nyuma ilikuwa ni kazi kuiona. Unakuja kuona katika mechi ya leo ni maelekezo ya coach tuhakikisha kwamba wanakwenda kutumia nini mipira ya cross. Aziza Ndabula anakwenda kuingia kambani, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona ni kocha ambaye anataka timu yake isimpe muda sana opponent, na ni kitu ambacho nakiona kinakwenda katika implementation, kwa maana kwamba opponent asiwe na muda mrefu sana kuweza kumiliki mpira, kwa sababu inakuwa ni hatari kubwa zaidi yake. Ndicho ambacho nachokiona mimi, kutawala katika maeneo yote.
Okay, sawa. Tukitazame.